Ukishiriki tendo na mwanaume ambaye anaweza kuwa na ugonjwa kama UTI au ana gonorea, utapata ugonjwa. Ukiwa unajisafisha kwa kuingiza vidole sehemu zako za siri, utapata ugonjwa. Ukiwa unafanya mapenzi kinyume na maumbile, utapata ugonjwa. Ukiwa una wapenzi wengi, uko kwenye hatari ya kupata ugonjwa. Naomba kujua harufu mbaya sehemu za siri, hata ukitoka kuoga bado inakuja, please. Mwanamke anaomba kujua kutoka na harufu mbaya sehemu za siri. Anasema hii harufu inaendelea kutoka hata akitoka kuoga. Sijui anakuwa ametoka kuoga anajisafisha hizo sehemu, anasafisha hata na sabuni akitegemea kwamba kufanya hivyo ndo atapona, which is a very big mistake ambayo huwa inafanya ugonjwa uwe mkubwa zaidi. Huo ni ugonjwa ambao unaitwa pelvic inflammatory diseases, PID. Ukiachana kutoka na uchafu ambao unakuwa na harufu mbaya sehemu za siri, huyu mtu anakuwa anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, anapata maumivu wakati wa kukojoa, anaweza akawa anashindwa kubeba ujauzito. It is very common kwa hawa wanawake. Ikifikia hatua ambapo anaanza kuona kama kuna vitu vinacheza cheza chini ya kitovu kama ana mtoto, huyu ameshafikia hatua ambapo ule ugonjwa umepanda, umefika kwenye mirija ya uzazi na saizi unashambulia mayai na umesababisha kitu kinaitwa ovarian cyst ama uvimbe maji. Na huu ugonjwa unaweza kusababisha mirija ya uzazi ama mayai kutunga usaha na kumsababisha huyu mwanamke kushindwa kuzaa na kupoteza kizazi kabisa. Huu ugonjwa matibabu yake yanahusisha kupata dawa sahihi ambazo kwa ufahamu wangu zinakuwa na sindano, dawa za kuweka ukeni, za kupaka pamoja na dawa za kunywa. Dozi ambayo inaenda mpaka wiki 2. Ukihitaji hizo dozi tutawasiliana kupitia hiyo namba ya simu hapo. Mambo hatarishi ambayo yanaweza kumsababisha mwanamke kuangukia kwenye huu ugonjwa, kwa sababu unasababishwa na bakteria, na mara nyingi mtu anaweza akaupata ugonjwa as part ya magonjwa ya zinaa. Kwa ukishiriki tendo na mwanaume ambaye anaweza kuwa na ugonjwa kama UTI au ana gonorea, utapata ugonjwa. Ukiwa unajisafisha kwa kuingiza vidole sehemu zako za siri, utapata ugonjwa. Ukiwa unafanya mapenzi kinyume na maumbile, utapata ugonjwa. Ukiwa una wapenzi wengi, uko kwenye hatari ya kupata ugonjwa. Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia upone hilo tatizo.